Hi. Hi. My name is Ramali. Nimechora hili jidude kwa sababu lanitishia.
Hapa shule kwa leo, shirika la SambaSports limekuja limetufundisha self awareness, kujitambua, critical thinking, kufikiria kwa kina. Kufikiria kwa kina ni ile hali ya kuwa kufikiria, kwa mfano kuchukua maamuzi ya kuwa hiki nifanye au hiki nisifanye.
Nimejifunza kuhusu self awareness, ni kujitambua, tukafunzwa na self acceptance ni kujikubali. Pia tukafundishwa self esteem ni kujiamini.
Unafaa ujijue. Mtu akikushika mahali ambapo hafai kukushika, you should say no. Kufikiria kwa kina ni ile ya kuwa mvulana akikufuata akikwambia twende twende zetu kule na nje au vichakani, una haki wewe kama msichana ya kumwambia no, na usiseme ile no ya kuwa ah, no, ah. Kuna wengine wao wana no hiyo, ah, no, mistaki no, lakini waenda hivyo hivyo. Lakini nataka nyinyi wasichana mjifunze kusimama, learn to stand on your feet, sawa? Learn to say a bold no, like if it's a no, mpaka mtu ajue kwamba ni no.
Nyama, samaki, na kuku, na ng'ombe, sungura, na chura.
Leo tumekuja hapa, tumekuja shirika la Safe Neighbourhood. Kuna maneno mengine kwa siyajui, sasa nimefundishwa na yajua. Tumefundishwa kama kubalehe, hali ya kubadilika. Kwa kama msichana kubalehe kwake watoka maips, alafu watoa manyonyo, alafu sauti yabadilika nyepesi, alafu waanza kunyesha huko za kike.
Wewe unajua vile vitu ambavyo unaweza kuvifanya katika maisha yako? Je, unajua vile vitu ambavyo huwezi kuvifanya katika maisha yako?
I can't smoke sigara, chewing zoka, drinking chang'aa. I have discipline, tabia nzuri, heshima.
Sauti yabadilika kuwa nzito, majasho ya makwapa, smelly armpits, nywele kwenye makwapa yako.
Unapoona kwamba hips zinaanza kupanuka kama msichana, kifua kinaanza kufura kiasi kiasi, ujue uko katika hali ya umankinifu zaidi, uwe makini zaidi usije ukapata dosari ya ndoto zako.
Ukiwa na hizo unafaa, kama uko msichana unafaa ujichunge kwa wavulana, na pia kama uko mvulana unafaa ujichunge kwa wasichana, kwa maana kama uko mvulana ukiweka mwanamke mimba itakuwa ni mzigo kumhudumia, na kama uko msichana ukiwekwa mimba utaacha masomo na pia hali itakuwa ngumu maishani.
Haya mafunzo nitayazingatia, nitasoma na pia wafundishe wenzangu.
Hii elimu ambayo nimeipata leo itanisaidia mimi kama nimekuwa na adolescent, naweza kumwambia jomba yangu na akanisaidia.